Hiyo pasta yeye nakuja saa 10 kila siku, kila siku kwetu, nakuja kila siku, nakuja kuombea sisi, hata na kusema soma Samuel netai kwa Bible yake. Mi hata yangu mimi natoa yangu, mimi nafikiria ile pasta ni mzuri, ameleta hiyo maombi. Iko siku moja nakuja saa 6, labda nakuja kuita hiyo msichana, sisi miko na lunch, namwambia kwa iko gate Kaptuya kuja mpaka hapa. Mimi nafikiria yeye nakwenda kufanyia nini, nakwenda kusalamia ama na nini. Mimi nakaa, yeye naenda mpaka gate alafu narudi, nakuja kukaa. Namwambia yeye basi amemwambia nini wewe? Anasema na amesalamia mimi. Mpaka mwalimu kuna napika simu amesema wapi mtoto? Sisi amesema mtoto amepotea. Mimi namwambia yeye ndugu yangu iko Kabarnet, namwambia tafutini mimi mtoto huko. Yes, ni yeye natafuta napotea. Mtoto nasema pasta amesema wacha mnakwenda kununua yeye plain dawa kwa Kabarnet. Ye mtoto analia nakuja kula dawa. Mimi hapana jua. Yaani nakuja kubaitia kwa siri siri. Kusiku mimi amelala. Mimi hapana jua ni nini amekuja, nini anafanya.
Nakuja nakuta anasoma Bible na kuko hapa, alileta sukari yake. Kumbe hii sukari anakuja analeta, kumbe alikuwa anataka alabie kwa pande ingine kwa hiyo mtoto, sababu mtoto alisema ni ya pasta, hii mimba ni ya pasta. Alikuwa ananisumbuanga tu kila siku. So nilikuwa nadhani pasta anakuja kupatia hata ile ya Christianity, aeleza hata mtoto wetu fanya bidii kwa shule, kwa sababu ya pasta. Kwani pasta saa zingine alete story mzuri ya Kikristo, si ati alete kishetani ndani tena alete ile inaitwa nini? Yani pasta yenyewe amekuwa analeta anakuja kufanya usherati ndani ya kanisa na anasema ati yeye pasta mzuri. Kumbe hao watu wazuri saa zingine kuna effects na kuna mazuri saa zingine. Sasa mimi nataka tu mimi kama baba ya huyu mtoto naomba tu serikali atusaidie kupata haki. Kama kuna pasta mwingine kama yeye arekebishe kama kuna tabia kama ya huyu. Mimi nataka huyu pasta kwe funzo kwa mapastas wengine.